Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Luka mlango wa 17 kuanzia mstari ule wa 12 hadi 19. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru. Naye alipokuwa Msamaria, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana walirudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen.
Asante sana. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza. Karibu.
Zaburi ya 118 mstari wa kwanza. Haleluya, haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi.
Asante.
Amina.
Aya, mstari sura ya 106 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Asante sana, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, asante kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako libarikiwe, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa na utukufu na shukurani, maana unastahili. Wewe ni Mungu mbinguni, hujawahi kushindwa hata siku moja. Tuko mbele zako, tunakutegemea wewe, tunakutumaini wewe Bwana. Asante kwa sababu utazungumza nasi kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu. Amen. Leo ni ibada ya shukrani, lakini kichwa cha ujumbe mimi nimeweka nguvu ya shukrani. Shukrani ina nguvu gani? Inafanya nini? Inaweza kubomoa nini? Inaweza kuleta nini? Tutaona mambo kadha ambayo husababishwa na shukrani. Siku zote watu ni wahitaji na wanahitaji Mungu awatendee. Ni wahitaji kweli kweli. Hata mimi ni mhitaji na hakuna asiyehitaji kitu kutoka kwa Mungu, kila mtu. Lakini Mungu mara nyingi amejibu, na anapojibu watu huwa wanafanyaje? Na kanuni ya Mungu pale anapojibu ni lazima umrudishie sifa na utukufu, apate shukrani ya kinywa chako, apate shukrani. Kuna shukrani ya maneno, kuna shukrani ya vitendo. Mungu huangalia hayo yote. Sasa kama Mungu anaangalia hayo yote, baada ya Mungu kutenda huwa huguswa na wale watu ambao wanarudi kwa shukrani. Moja ni hawa wakoma 10. Wale wote 10 walikuwa wakoma na wamekaa nje ya familia zao kwa sababu ya ukoma walionao. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ugonjwa unaotisha sana kwa wakati ule, sio kama saizi. Saizi ugonjwa wa ukoma una tiba, lakini wakati ule ilikuwa kati ya magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa ya ukoma. Kwa hiyo mtu akishapata ikaonekana tu alama ya ukoma kwamba huyu mtu ana ukoma, alipaswa atolewe kijijini, sio kwenye familia tu, anatolewa kijijini, anapelekwa mahali pasipo na watu, mahali ambapo watu hawafiki kwa urahisi. Ndio sababu hawa watu mara nyingi wanakaa kwenye mapango. Kwa Agano la Kale wanakaa kwenye mapango, maeneo ambayo watu hawafiki. Hamtakiwi mfike. Amekanyaga mkoma pale, hutakiwi kukanyaga.
Hatakiwi apite katikati ya watu, maana ni ugonjwa unaoambukiza kwa kasi, na mtu akishapata basi anakufa. Sasa kama ni ugonjwa aina hiyo, watu hao walitengwa wakakaa mbali kwa muda wa miaka mingi, muda mrefu. Lakini siku moja mimi bila shaka napata picha, hawa jamaa walishawahi kusikia kwamba Yesu anaponya. Wote 10 wakatoka wakaandamana kwenda kwa Yesu. Wakati wanaandamana, na mimi nafikiri huenda kuna watu waliwaona, maana wanafahamika na wakoma. Lakini kabla hawajapiga mayowe kwamba jamani kuna wakoma wamevamia kijiji, tayari wametakasika. Na wakatakasika wote 10. Na walipotakasika, shida yao imeisha. Mmoja akafikiri, kwa hiyo rahisi sasa amepona, mtu amekaa muda mrefu, anataka waone watoto wake, anataka aone familia yake. Na wakashika njia. Hawakutakasika wakati Yesu anawaombea, walitakasika wakiwa njiani. Ni matendo mangapi ambayo Yesu anatutendea? Mambo mangapi ambayo Yesu anatutendea? Je, tumewahi kurudi? Tumekumbuka? Hebu cheki. Haya, tengeneza maua kwa Bwana Yesu. Hii ndio mikono ya watu waliotendewa hapa PRC. Wengine wameponywa, wengine watoto wamefaulu, wengine biashara imeenda, wengine wamepata kazi, wengine yani mambo ni mengi. Na shukrani. Yule bwana aliugusa moyo wa Yesu. Akasema, wale kenda wako wapi? Mbona amerudi huyu mmoja? Yesu akafurahi, akamwambia, kwa sababu umerudi, imani yako imekuokoa. Umeokoka leo, jina limeandikwa mbinguni, umekuwa mtoto wa mbinguni. Akapata uraia ambao hajautabikia. Bwana asifiwe. Akawa raia wa mbinguni moja kwa moja. Kwa nini tunashukuru? Nini hasa maana ya shukrani? Shukrani ni kuadhimisha na kusherekea matendo makuu ambayo Bwana ametutendea. Tunaadhimisha na kusherekea matendo makuu ambayo Bwana ametutendea. Shukrani ni sherehe. Mtu anayetoa shukrani anasherekea. Mtu anayetoa shukrani anasherekea ushindi wake. Tena anasherekea ushindi ule mbele ya maadui. Anasherekea ushindi ule mbele ya mashetani. Na yale uliyokuwa unayapitia, sio tu kwamba unayapitia hivi hivi. Kuna mshale wa shetani nyuma ya hiyo, kuna agent wa shetani nyuma ya hiyo, kuna wakala wa shetani nyuma ya hiyo. Wewe unateseka, kuna jamaa anakucheka mahali. Wewe unalia, kuna jamaa anasema utakoma. Wewe unaomboleza, kuna jamaa unasema siku zako zinahesabika, lazima ufe, na kunyosha yupo. Sasa unapoadhimisha, unapoenda mbele za Bwana, yule jamaa anaona, alafu unamwadhimisha Bwana mbele ya maadui zako, yule jamaa anaona, au unamwaibisha, unamdhalilisha, alafu unamwonyesha ushindi ya kwamba Yesu amenishindia. Makafara yako haijanifanya kitu, uganga wako haujanifanya kitu. Haleluya, haleluya. Tunaadhimisha ushindi, tunasherehekea ushindi. Leo Jumapili ya leo ni Jumapili ya kusherehekea, ni Jumapili ya kuadhimisha miujiza ya 2025, ni Jumapili ya kushangilia matendo makuu ya 2025, ni Jumapili ya kushangilia matendo makuu aliyotutendea Bwana. Nini maana ya shukrani? Ni kutambua au kujitambua. Unatambua na kujitambua kwamba sio mimi. Kama ni mimi nisingevuka, kama ni mimi nisingeweza. Ni kujitambua. Unatambua kile alichofanya Mungu na unajitambua wewe mwenyewe kwamba kama ni mimi nisingevuka, ni Mungu. Sasa ngoja nitaje mambo machache ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu tuna afya njema. Tuko salama, tunafanya kazi zetu, tuna afya njema. Sasa kama una afya njema, una mafua tu yanayopita ya kawaida, hapo una afya njema. Unamshukuru Mungu kwa sababu tuna afya njema. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu watoto wetu wana afya njema na wanasoma.
Wanaendelea na masomo, Mungu anawatunza, tena wamefaulu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara yao. Hakuna aliyefilisika, wanasonga mbele na wanaongeza kila siku, wanaongeza, wanaongeza. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa chakula. Kuna watu wanakufa kwenye nchi mbalimbali hawana chakula. Utapiamlo umekamata kijiji kizima, mkoa mzima. Lakini sisi Mungu ametujalia kuwa na afya njema kwa sababu ametupa chakula. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na wokovu. Wengi ambao unawafahamu wamerudi nyuma, lakini wewe sio kwa sababu ni mjanja bado uko kanisani. Mungu amekushindia dhidi ya mashambulizi ya adui. Wenzako kabla hawajashindiwa tayari wameshanaswa kwenye mtego na wanataka kurudi kanisani, wameshindwa. Lakini wewe kila siku unaimba Yesu, unaenda na Yesu, unaimba nyimbo za kitabuni, unaimba nyimbo za sijui uzima tele, unasifu, unaimba kwaya, kila kitu kinaenda vizuri, umeendelea kuokoka. Wewe unafikiri nani anataka kurudi nyuma? Hakuna anayetaka kurudi nyuma. Mapigo yaliyoko kule ni ya mbwa koko. Unapelekwa maeneo ambayo hutaki. Wewe unafikiri nani angetaka kutafuna tumbaku? Shukrani humgusa Mungu. Mungu huguswa na shukrani yako. Na mimi ningetamani leo tumguse kwa namna ya ajabu, kwa shukrani ya ajabu. Maana ni jambo ambalo tunalifanya kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo shukrani yako imguse Mungu kiasi kwamba Mungu aseme achague bahasha yako katikati ya mabahasha ya watu 200, aone hii ni ya nani, mbona iko hivyo, kama senti 2 ya yule mwanamke. Sisi tutabarikiwa, na ameamini, ameahidi kwamba tutakuwa vichwa. Na kuna milango ambayo macho yako hayaoni, lakini hufunguliwa kwa njia ya shukrani, hufunguliwa kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani na kumfanyia ibada ya shukrani. Kuna milango ya biashara kubwa ambayo iko mbele yako, lakini unaweza ukaifungua kwa kumshukuru Mungu kwa kile alichokufanikisha. Ukamwambia Bwana asante kwa sababu mahali nimefika ni wewe. Na ukifanya hivyo, Mungu toka mbinguni ataangalia kama amesimama vile karibu na chombo cha sadaka. Yesu alisimama karibu na chombo cha sadaka, akaona senti 2 ya yule mama na akambariki yule mama na kumtangaza ndiye aliyetoa kuliko wote mbele ya kanisa. Akasimama akasema, huyu mama ndiye aliyetoa kuliko ninyi nyote mlioko mahali hapa. Yalikuwepo matajiri, yalikuwepo mafarisayo, yalikuwepo wasomi. Mama mjane kapandisha CV pale, CV kapanda, watu walimdharau, hakuna aliyemsalimia, lakini akasimama mfalme wa mfalme akamtangaza, akasema huyu ndiye aliyetoa kuliko ninyi nyote. Yesu huwa usimama karibu na chombo cha sadaka. Na wakati unaenda kutoa, wewe unaenda kutoa kile unachokitoa, lakini Yesu anasimama mbele ya chombo cha sadaka. Na ndani ya wewe waulize wahasibu na makatibu, ndani ya chombo cha sadaka utaona noti kipande mtu ameweka, utaona noti ambayo haina namba mtu ameweka, utaona noti ambayo imekatikatika mtu ameiweka. Na kwa sababu gani anaweka? Anajua yuko peke yake. Nikuambie kweli, hayo yote unayafanya, amesimama karibu na chombo cha sadaka, anaangalia unatoa nini. Ile noti kuukuu anajua nani ametoa. Makatibu anasema nani ametoa jamani, huyu ni nani? Huyu na... Lakini yeye haulizi, anakuona na anafahamu, na kwa sababu anakufahamu maksi yako inaondolewa. Darasani tunashindana, hata mwalimu akikupunguzia tu, kuna walimu ambao pia ni wachoyo, akiona kwamba umepata 100 yote anasema tulitunga mtihani wote pamoja, anakukata maksi 2, unapata 98. Au mnasemaje? Kwani tulitunga wote? Kwa nini apate yote? Hujakosa mahali popote unapata 98. Maksi zako zinapungua kwenye chombo cha sadaka kwa sababu yuko karibu na chombo cha sadaka. Mwambie mwenzako yupo. Mwambie yupo. Milango inafungua. Jambo la pili, shukrani inafanya nini? Milango ya kuoa na kuolewa. Milango ya kuoa na kuolewa. Kuna wakati fulani tena kwenye kambi Wakasema vijana wote wanaotaka kuona kuolewa wasogee mbele. Wakaja mbele. Sasa wakati wanaomba, binti moja akaongea na Mungu, wala sio na mchungaji, wala sio hajatabiriwa, wala kaongea na Mungu. Mungu amwambia mume wako, sasa unaomba nini hapa? Mume wako yuko kwenye sanduku, nenda kamfungue. Binti anawaza, mume yuko kwenye sanduku, imekuwaje? Akamwambia, wewe si mchoyo, utoagi nguo mpaka zimechakaa ndani. Hufungua milango ya watoto kufanikiwa kwa wale wenye watoto. Unapanda mbegu isiyooza kwa ajili ya familia yako. Mungu atasema huyu ndiye mama yao yule, huyu ndiye baba yao. Hawa baba yao ni yule aliyetoa sadaka ya shukrani, anajua kunitolea. Watakemea, watakuombea, hakuna. Ni kama vile magonjwa mengine, kama vile umaskini. Umaskini hautoki kwa kukemea. Umaskini hutoka kwa elimu. Mtu anafundishwa afanye nini, aingizeje pesa, atunzeje pesa. Sasa anaombewa ili mashambulizi ya adui yasije, lakini mafanikio iko kwenye kichwa chake. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa mengine hayatoki kwa kukemea, inatoka kwa sababu umetoa. Kuna magonjwa mengine ni yanaondolewa kwa kumshukuru Mungu. Mtu ni mgonjwa lakini anasema mimi nimepona, kwa sababu shukrani ni jambo la imani. Nimepona. Anatoa sadaka shukrani, anasema mimi tayari nimepona, naona uponyaji wangu kwenye ulimwengu wa roho. Anatoa sadaka shukrani, nashangaa magonjwa yameondoka kwa sababu ametoa shukrani yake. Magonjwa mengine yanaondoka kwa sababu ya shukrani. Lakini pia milango ya huduma. Kuna watu ambao wana huduma kubwa hapa, ni kama vile hawaonekani, ni kama vile hawafanyi chochote. Shukuru Mungu kwa ajili ya huduma aliyokupa. Utashangaa na kuongezea vipawa, anakuongezea vipawa, anakuongezea vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasiokufahamu mpaka wanakufahamu, watu ambao hawajakufikiria wanakujua, alafu wanasema huyu ni nani? Alafu wanaanza uchunguzi, wanagundua ni wivu, huyu jamaa ana shida. Unashangaa unapata promotion huko juu yao. Shukrani hukupa kibali. Nikiwa mwangalizi, ni watu hapa ni mashahidi. Askofu amekuja hapa mara ngapi? Mimi kila wakati natoa shukrani zangu. Nikishapitia mazingira fulani, natuma sadaka yangu ya shukrani kwa askofu wangu. Nikishapata mahali fulani, nimeona baraka fulani, Mungu ameniinua, nimepata kitu fulani, natoa shukrani zangu. Na baadhi ya shukrani ninyi wenyewe nimewashirikisha. Nikiona kwamba nguvu yangu ni kidogo, alafu nasema jamani, mimi natoa shukrani. Nikitoa shukrani ile haiji kwangu, inaenda kwa askofu wangu. Na amekuja mara nyingi. Si amewaambia siku moja akasema, jamani, Sulle kwenda kuwa askofu ni kama nimempoteza mshirika muhimu wa maana. Maana sasa sitoi tena kwake, natoa kwa askofu mkuu. Lakini shukrani zangu zote ninaenda malaki kwa askofu wangu. Nini ninachofanya? Ukipata kibali kwa wakuu wako, unapata kibali kwa Mungu. Bwana asifiwe. Pata kibali kwa watu wako, unapata kibali kwa Mungu. Shukrani hufungua milango ya kibali. Jinsi ya kumshukuru Mungu. Jinsi ya kumshukuru Mungu. Namba 1. Ukubwa wa shukrani zako unategemea ukuu wa Mungu unaofahamu. Ukubwa wa shukrani zako unategemea ukuu wa Mungu unaofahamu. Shukrani yako ni 1000 kwa sababu unamfahamu Mungu wa 1000. Shukrani yako ni 500 kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa 500. Shukrani zako ni 10,000 kwa sababu uwezo wako wa kuona ukuu wa Mungu ni size ya shilingi 10,000. Bwana asifiwe. Lakini kiukweli mtu anayetaka kumshukuru Mungu kwa dhati hutoa kile ambacho kinagusa mpaka na moyoni mwake. Moyoni mwake anapata maumivu. Kama vile Ibrahimu. Ibrahimu alimtoa mtoto kwa ajili ya Mungu. Hebu angalia yule mtoto wakiwa njiani anauliza swali, anasema baba, kuni tunayo, moto tunayo, kondoo wa sadaka yuko wapi? Alafu ni mtoto mpendwa anakuuliza hapo, alafu ndio anakuuliza wewe mwenyewe.
Hivi unafikiri kisu iliyopita kwenye moyo wa Ibrahimu ukoje hiyo kisu? Kwamba naenda kumchinja kabisa huyo naye niuliza namna hiyo. Lakini nini kimetokea? Amefika kule, anamkamata mtoto, anamfunga, anachukua kisu, kondoo anajitokeza. Na kondoo anajitokeza, wakati huo mtoto kashaumia, kaona anachinjwa. Si unajua siku ile Ibrahimu hakurudi nyumbani? Alihama. Alihama kijiji, alihama mji. Biblia inasema baada ya kutoka pale wamemaliza, wakawarudia vijana. Akamuunganisha mtoto kwa vijana. Akasema nyene nendeni nyumbani. Yeye akaenda Beersheba, akaenda kuishi kule. Hakuungana tena na ile familia. Maana inawezekana mtoto alipo, baba alikuwa ananichinja, alikuwa ananichinja, mama mimi nilikuwa nauawa kabisa. Sadaka ikamgharimu, akaenda kujenga kwingine. Sadaka isiyo kugharimu haimgusi Mungu. Mimi nawashangaa wale watu ambao hawalipi mafungu ya kumi. Hivi mafungu ya kumi, unajua mafungu ya kumi sio sadaka, wala haikugharimu. Si 1,000 kwenye nini? 1,000 kwenye nini? Kwenye 10,000. Hii nayo sasa ni kitu cha kupambana. Si 10,000 kwenye laki. Inaumiza hiyo. 10,000 unaachiwa 90, inaumiza hiyo. Kinachoumiza ni sadaka kama za shukrani. Mtu anatoa kitu ambacho kinaumiza. Lakini wale watu ambao hawatoi zaka ni ubahili watu ambao Yesu amepambana nao imeshindikana. Alafu anajifikiri mtu wa maana, kumbe bahili tu ambaye Yesu amemshindwa. Yaani mtu kama anakula zaka usifikiri ni mtu, ni bahili. Zaka sio kitu ambacho hata mimi siwezi kupambana na Mungu, siwezi kupambana na mchungaji wangu, siwezi kupambana na katibu wa kanisa. 1,000 tunapambana, 10,000 tunapambana kwenye laki. Huko ni kwamba humo hamna kitu, ni zero. Shika kichwa namna hiyo, mwambie zero. Unapambana kwa ajili ya 1,000 na Mungu. Mungu anasema, alafu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Ukipokea tu hela, unaanza sauti inaanza kuongea ndani. Toa, toa zaka, toa zaka mtu. Garta bagmi na milaz garni nasi. Ngoja leo niongee namna hii. Garta bagmi. Garna Mungu tizmuha. Bagma bin bagma bin kalamani. Kalamani. Kalamani 10,000 maskini wewe. 10,000. Hizi sadaka ambazo ni za kutoa. Kitu ambacho kinaweza kumgharimu mtu ni mchango, ni sadaka ambazo ni sadaka za hizi wenzetu wanasema za kujimaliza. Unajua wenzetu wameipatia majina. Sadaka ya kujimaliza. Yaani unajimaliza kesho sasa utarudia nini? Sikiliza. Usipoteze kibali chako kwa Mungu kwa ajili ya vitu hivi. Hivi vitu tutapita, hatutakuwa navyo. Bwana asifiwe. Hatutakuwa navyo. Kwa hiyo jambo la pili, jinsi ya kumshukuru Mungu kwa dhati. Jambo la pili, uhusiano wa kumpenda Mungu itaamuru kiwango cha shukrani yako. Uhusiano wa kumpenda Mungu utaamuru kiwango cha shukrani yako. Ikiwa unampenda Mungu, huwezi ukampa shilingi 1,000 kwa shukrani ya mwaka. Ikiwa unampenda Mungu, huwezi kumpa Mungu sadaka shilingi 10,000 kwa mwaka. Huwezi hata kidogo. Hapa kuna wanawake walioolewa. Wanawake walioolewa. Na wanawake mara nyingi huwa wanaolewa kwa pesa. Mimi nakupenda. Nakupenda, ukubali tu bwana maongezi yangu na nini. Sasa baadaye unajaribiwa, anaambia bwana, hebu shika hii hela, hii ni maongezi yangu, shika. Mbona kama vile hamjuijui? Hivi kwa dunia ya leo mwanaume anakuja kukuchumbia, anakupa shilingi 10,000 na kwambia huu ni upendo wangu kwako, alafu anakuchumbia. Utamwelewa? Tuongee, utamwelewa? Anakupenda kweli? Anakupenda?
Anakupa shilingi 5,000, anasema huu ni upendo wangu kwako. Utamwelewa? Wala sio kwamba una tamaa ya pesa na nini, lakini unaangalia kile anachotoa inatoka moyoni. Inatoka moyoni. Hivi kama mko hivyo kwa Mungu inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana thamani yako sio 10,000, hata kama angekupa milioni 1 sio thamani yako, lakini si umeona upendo wake. Kwa Mungu unafanyaje? Unapomshukuru unafanyaje? Uhusiano wa upendo wako na Mungu utaamuru kiwango cha utoaji wako wa shukrani. Jambo la tatu, namna ya kumshukuru Mungu kwa dhati. Unaenda ukiwa na kitu mkononi, si kwa maneno. Huku ni kumshukuru Mungu kwa dhati. Umebeba kitu mkononi. Jambo la nne, namna ya kumshukuru Mungu kwa dhati. Sio mambo yanayofurahisha tu yanastahili kumshukuru Mungu. Soma Ayubu 2:9-10. Ayubu 2:9-10. Ayubu alimshukuru Mungu hata katika yale mateso, akijua siku moja Mungu atamponya. Na uponyaji wa Ayubu ulianza tangu alipoanza kumshukuru Mungu kwa yale anayoyapitia. Namna ya sita ya kumshukuru Mungu kwa dhati inategemea imani ulio nayo juu ya Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 4, sura ya 15 mstari wa 4. Imani ulio nayo kwa Mungu. Unamwamini Mungu kwa kiwango gani? Hapo unaweza kumshukuru Mungu kwa dhati. Lakini pia tunapomshukuru Mungu tunatangaza rehema zake kwa maadui zetu, rehema zake kwa wale waliotutesa. Shukrani hutengeneza njia pasipo njia. Shukrani hutengeneza njia pasipo njia. Kuna maeneo ambayo mbele huoni, ukiangalia kila upande giza, lakini pale unapomshukuru Mungu njia hutokea. Angalia alichofanya Yesu katika kitabu cha Luka kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 14. Wakati watu walipokuwa na njaa, maelfu ya watu wamekaa wanahitaji chakula. Yesu hakuomba mkate wala samaki, hakuomba ongezeko. Yeye alimshukuru Baba, akasema ninajua unanisikia siku zote, ninakushukuru kwa ajili ya mkate huu, ninakushukuru kwa ajili ya samaki hii. Ghafla samaki wakaongezeka. Kwa hiyo shukrani hutoa njia pasipo njia. Lakini pia shukrani ni kuthibitisha kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ni tendo la imani la kukiri kwamba Mungu anaweza. Lakini pia shukrani, jambo lingine, shukrani ni kumwonyesha shetani kwamba Mungu ndiye msaada wetu, hatumogopi. Haleluya. Tunamwonyesha shetani. Sema tunamwonyesha shetani. Sema shetani tunakuonyesha kwamba Yesu ni msaada wetu. Kwa hiyo unaposhukuru unamdhalilisha shetani kwamba wewe ni bure kabisa, hakuna chochote. Yesu ni msaada wetu. Haleluya. Alafu ni kuonyesha kwamba maadui wameshindwa. Alafu wewe unapomshukuru Mungu wakati maadui wapo wanaona wanafikiria kwamba iko siku watakula nyama yako, lakini wewe unaenda kushukuru, maana yake unawatangazia kwamba mmeshindwa nyeni bure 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 kabisa. Bwana asifiwe. Mwisho, sherekea na Bwana siku ya leo. Hii ni ibada ya sherehe na shamra shamra.
Pesa za leo hazipelekwi kwa huzuni, zinapelekwa kwa furaha, zinapeperushwa kutoka kule nyuma. Tunashangilia, tunaimba kwa sababu Bwana ametushindia, ametuvusha 2025, ametupa mafanikio, ametuponya, ametusaidia. Na kwa matendo makuu ambayo Mungu ametutendea, mbona leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wakati tunaenda kumshukuru Mungu, na Mungu wetu yuko mahali hapa. Waliokuja kwa ajili ya uponyaji, ni muda wenu pia wa kuita uponyaji wenu kwa njia ya shukrani zenu. Mtamwona Mungu hapa akitenda kiajabu, atatenda matendo makuu ya ajabu, maajabu juu ya maajabu. Wale wanaosema kwamba tunaumwa tumbo na nini, kama umepewa vitu vya ajabu ukalishwa leo, unavitapika kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kusherehekea ushindi wa Bwana. Ametushindia, ametuvusha, tumepita tukiwa salama, tumepita tuna afya njema, tumepita, Yesu ametusaidia.